Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapo wachimbaji wadogo wadogo ambao wanajipatia riziki kwa kuchimba. Tunao machimbo kule juu Makarashani ambao wamama wanaenda wanajiokotea udongo, wanapekecha pekecha, wanapata mali kidogo. Kero kubwa ambayo wanayo Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanapokuwa wamechukua udongo tayari ushuru. Naomba sana huu ushuru ambao wanatozwa udongo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni tatizo na ni changamoto kwetu wana Tarime.
Madini kulifanyia kazi, na nitumie nafasi hii kumwagiza afisa madini wa mkoa huu wa kimadini hapa Tarime akutane baada ya mkutano wako na hao wanaokabiliwa na hiyo kero ya kutozwa ushuru kwenye huo udongo ili lifanyiwe kazi mara moja. Sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeagizwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwamba katika kuilea hii sekta ya madini tuwape kipaumbele wachimbaji wadogo na wafanyabiashara wadogo wa madini, wakiwepo akina mama hao ambao tumesikia kero ya udongo ambao wanatoza ushuru. Kimsingi ushuru pia ambao unawaumiza sana wachimbaji wadogo ni pamoja na ushuru mwingine ambao huongezwa na halmashauri wakati mwingine kupitia sheria ndogo ndogo wanazoziweka ambazo wakati mwingine zinawachaji tena wachimbaji wadogo ushuru juu ya ule ambao umeshapitishwa kwenye sheria mama. Kimsingi kuna mapato mengi sana ambayo yanapatikanika kutokana na biashara ya madini ambayo yanasaidia taifa hili kwa viwango mbalimbali. Kwa mfano, katika migodi ya wachimbaji wakubwa kama huyu wa Barrick, yeye katika uzalishaji wa madini kwa kipindi cha Julai mwaka jana mpaka tulipofika mwisho wa mwezi wa kwanza mwaka huu ameweza kulipa mirabaha, fedha za mrabaha ambayo ni ada zinazokusanywa na serikali na kuingizwa kwenye mfuko mkuu wa serikali na kuja kufanya miradi ya maendeleo mbalimbali kama alivyotoa ushuhuda mbunge ya shilingi bilioni 57.77. Na katika hiyo fedha halmashauri imepata kwenye ile tozo tunayoita ada ya ushuru wa huduma imepata bilioni 2.37. Lakini pia wachimbaji wadogo ambao nao wako kwa wingi katika wilaya hii ya Tarime, wao wameweza pia kuchangia mrabaha kwenye makusanyo tunayokusanya wa shilingi bilioni 3.8, ambayo katika hiyo halmashauri imeweza kukusanya kwenye ushuru wa huduma milioni 159. Lakini kwenye wachimbaji wa kati, japo hatuna wengi hapa na bado uchimbaji wao ni wa kusuasua, na wao pia wameweza kuchangia kupitia mirabaha na ukaguzi shilingi milioni 550.5, na katika hiyo service levy iliyoingia kwenye halmashauri ni shilingi milioni 2 na milioni 250. Kwa hiyo ukiangalia kwa mchanganuo huo, sekta ya madini inachangia maendeleo kwa kiwango ambacho halmashauri zetu zinatakiwa zitake note, zitambue. Kuna malalamiko mengi kwamba migodi hii kuwekwa hapa imekuwa ni maumivu na kilio kikubwa kwa wananchi. Wale waliopoteza ardhi kwa sababu wamepisha, utaratibu wa kisheria unafuatwa mpaka na wao waondolewe adha ya ardhi waliopoteza kupitia fidia. Lakini pia mkumbuke kwamba kuna sheria zimewekwa na wizara na kanuni zake. Ya kanuni ya CSR ambayo ni mchango wa mwekezaji katika jamii. Kwa mwekezaji mkubwa kama huyu wa Barrick ambayo nadhani ndio mna malalamiko makubwa dhidi yake, yeye kwa wastani kwa mwaka huchangia shilingi bilioni 7 kwenye miradi ya maendeleo ya wilaya hii ya Tarime. Fedha zile zinapopatikana, asilimia 60 tu ndio inabaki kwenye kata zinazozunguka mgodi na asilimia 40 ndio zinabaki hapo, asilimia 60 zinakwenda kwenye kata za halmashauri husika. Kwa hiyo ninaomba nitumie fursa hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuwaambia wanatarime kwamba Mama Samia ametupa dhamana kubwa ya kusimamia uchimbaji wa madini kwa manufaa ya Watanzania wote, wakiweko wachimbaji wadogo ambao hivi sasa tunawataka wawekezaji wanaofanya utafiti, wanapomaliza utafiti watugaie maeneo yenye taarifa za kijiolojia za kuwagawia wachimbaji wadogo. Na ndio maana nataka kuwapa matumaini wale ambao wanachimba kwenye maeneo ya Rashi kwamba wawe na subira, wasidai hizo leseni sasa, wangoje utafiti ukamilike, tuongee na mwekezaji atupe na sisi share yetu tuweze kuwagawia. Mama Samia kaleta na mitambo ya kufanya uchorongaji hapa katika mkoa wa Manyara.
Mitambo hiyo ipo kwa ajili yenu nyewe wachimbaji wadogo, na STAMICO, shirika letu la madini la taifa, liko mahususi kwa ajili ya kuwasaidia katika hilo. Lakini bado tunategemea kufanya na utafiti wa ndege isiyotumia rubani. Zile drones zitatusaidia kumulika chini na kuona miamba mlalo wake, ili unapokwenda kuchimba madini au unapoomba leseni, tunakupa leseni ya eneo ambalo tuna hakika kwamba kuna madini gani, kiasi gani, na mlalo wa mwamba umeelekea wapi. Mwachane na uchimbaji wa kubahatisha wa kiramli ramli ambao mara nyingi mnapata hasara, alafu nasema kwenye madini kuna majini.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.